Hii ni breaking news toka Ayo TV ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewaachia kwa dhamana ya bondi ya shilingi milioni 20 viongozi sita wa CHADEMA akiwemo Freeman Mbowe huku bado akiwepo gerezani Segerea. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kupitia hoja za kisheria baina ya upande wa mashtaka ukiwakilishwa na Faraja Nchimbi na utetezi ukiwakilishwa na Peter Kibatala. Kabla ya kutoa uamuzi huo, hakimu Mashauri alihoji kwa nini washtakiwa hawapo mahakamani, na kutokana na hoja hiyo, wakili Nchimbi alidai kuwa washtakiwa hawapo mahakamani na amezungumza na ofisa wa magereza, amewajibu kuwa washtakiwa wote kutoka Segerea hawajafikishwa mahakamani. Alipoulizwa ofisa wa magereza Inspector Shabani alijibu kuwa ni kweli nimefanya mawasiliano asubuhi na mkuu wa gereza lakini sikumpata. Nilimpata msaidizi na nilipomuuliza washtakiwa mbona sijawaona, alinijibu walipakiwa kwenye gari na walipokuwa njiani gari liliharibika. Ndio maana siku ya leo hakuna washtakiwa kutoka Segerea waliokuja Kisutu, na nimewasiliana nao tena, wamesema bado gari halijatengamaa na hivyo kushindwa kufika mahakamani. Kutokana na hoja hiyo, hakimu Mashauri amesema mahakama itatoa uamuzi hata kama washtakiwa hawajafikishwa mahakamani. Pia amesema wadhamini hao wanapaswa kuwa na barua za utambulisho, huku washtakiwa watatakiwa kuripoti Central Police kila Alhamisi ya wiki. Hata hivyo, wakili wa serikali Nchimbi amedai kuwa wanakusudia kukata rufaa kupinga uamuzi huo wa mahakama. Kwa stori za mahakamani na nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.